Na bila shaka baada ya kuweza kujifunza mawili matatu na mwenzangu Hassan Mugambi upande ule wa pili, wacha kwanza tukupe taarifa alafu baadaye tutaendelea na kuweza kujifunza tamaduni, lakini haya ndiyo yaliyomo.
Seneta Ledama Olekina alaumiwa kwa matamshi ya chuki huku hali ya usalama ikianza kurejea huko Olposimoru.
Msichana aliyepatikana ameuawa ndani ya nyumba yake mtaa wa Kilimani hapa Nairobi azikwa nyumbani kwao huko Gilgil.
Mkutano ambao gavana na serikali yake ametengeneza siku ya Jumamosi, sisi hatutaenda.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Embu wapinga mpango wa kutaka kumjengea gavana nyumba ya mamilioni ya pesa.
Na maiti ya kijana wa miaka 17 yapatikana katika mto Honi huko kaunti ya Nyeri. Naam, tunaanza na taarifa zetu za Sema na Citizen moja kwa moja tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo kamati ya Senate inaendelea na vikao vyake vya kutathmini utendakazi wa serikali za kaunti. Na hivi sasa nampa nafasi John Wanyama aweze kutueleza mengi, maanake inasemekana kwamba hivi sasa wako karibu kuweza kutamatisha awamu ya kwanza.
Na moja kwa moja kwako Wanyama, je, awamu hiyo imesalia na wakati upi kabla iweze kutamatika na ni yepi haswa ambayo yanajadiliwa katika ajenda ya leo?
Hassan na Rashid, nawapata kwa njia safi kabisa, na maseneta sasa wameanza kufungasha na kufunganya virako zao kuelekea mji wa Nairobi, na wamekuwa katika kaunti hii ya mabingwa, kaunti nambari 27, kaunti ya Uasin Gishu kwa muda wa siku 6, na wamekamilisha vikao vyao rasmi hii leo. Na wengi, kuna kamati za seneti mbalimbali pia ambazo bado ziko kwenye kazi, wameenda kule kaunti ya Nandi, wengine wameelekea kule kaunti ya West Pokot na Elgeyo Marakwet, na seneti wa spika wa seneti pia ye Lusaka ako na maseneta wengine ambao wameenda kwenye halmashauri ya nafaka na mazao kuangalia hali ilivyo. Lakini kwa wengine wao ambao waliweza kukamilisha kazi yao hapo jana, wameshaanza kufunganya virako zao na wako tayari kuabiri ndege katika uwanja wa ndege hapa katika mji huu wa Eldoret. Nianze na Seneta Linturi aweze kutuelezea tu kwa kifupi maisha yamekuwaje katika kaunti ya Uasin Gishu siku 6 zilizopita kwa ufupi, na ni yapi ambayo pengine unaona mliweza kuona yana dosari na mnarekebisha?
Maisha yamekuwa hapa mzuri kama vile nilivyosema hapo awali, na tumekuwa na muda mzuri sana kuweza kuinteract na kushare ideas na watu hapa kaunti hii na pia viongozi wale wengine wamechaguliwa hapa. Our interaction na magovernors katika uchunguzi wetu tuseme kama wa PAC umekuwa mzuri sana, sababu tumesha jaribu kuwaelezea vile mipangilio na utumizi wa fedha za raia ni lazima ufuatiliwe na uweze na pesa siweze waweze kuwajibika vyema kwa wananchi. Na tena ningesema ya kwamba tumeweza kujua kama zile kaunti tumeshachunguza kama ile ya Baringo, West Pokot na Uasin Gishu hapa kweli kuna challenges mingi ambazo ni lazima tujaribu kuweza kuziziba ili pesa ziweze kuendelea, kwa sababu kama unaona mkaguzi wa hesabu analeta disclaimer opinion na mara mwaka moja mbili tatu, that's the worst report that one can ever have. The other thing, ama kitu kingine tumesha kugundua ni cha muhimu sana, ni kuweza kuongezwa pesa katika makaunti yetu, sababu yale majukumu ya kikatiba ya Schedule 4 yanataka yaweze kufadhiliwa, na kwa hivyo tutaendelea kusukuma ya kwamba Schedule 4 functions lazima pesa zipelekwe mashinani, na niseme ya kwamba this is not the right time to let amendment ya Division of Revenue Act, kama vile tunasikia suggestions inakuja kupunguza bilioni 9 kutoka kwa makaunti, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kupinga huyo mambo ya mswada huo, sababu siwezi kubali kama kaunti zetu siweze kupokonywa pesa wakati zimepangiwa pesa kulingana na sheria. Kwa hivyo nafikiria that's not the right way to go.
Asante sana Seneta. Seneta Wamatangi, Unajisikia nyumbani kaunti ya Uasin Gishu? Umekimbia mbio kidogo?
Tumefurahia hapa kaunti ya Uasin Gishu, haswa ile kitu yenye naweza sema imekuwa nzuri hapa ni kwamba kazi ambayo tuliokusudia kuifanya imefanyika kwa njia ambayo ni ya kuridhisha. Ya kwanza tulikuja hapa ndio tuweze kuona hii serikali ya ugatuzi wakati tulipata katiba mpya imefikia wananchi kwa njia gani, na tuone pia kwamba kumekuwa na manufaa haswa wananchi wamekuwa wakielewa haki zao ni gani, na wamekuwa wanajua ni maswali gani wanaweza kufuatilia na kujua ile hali ya kwanza fedha zao zinatumika namna gani, ya pili miradi na mikakati ambazo zipo kwenye kaunti zinaendelea namna gani. Labda la tatu pia ni tumekuja tukiwa na kusudio ya kwamba tunaweza kushirikiana kwa mfano na zile kamiti zenye ziko kwa county assemblies, ndio tuone kama tunaweza kukua na ile tunaweza kuita sharing of experience na tuone kama tunaweza kuwainua juu kidogo kwa hali ya kuangalia sheria ambazo zinasaidia kaunti kuendelea. Na kama mimi mwenyekiti wa kamati ya barabara na mijengo na mambo mengine, tumekuwa na wakati mzuri. Tumeketi na kamati yangu na kamati ya hapa ya County Assembly, tumetembea pamoja, tumekagua miradi kadhaa, tumesikiza malalamiko ya wananchi, tumeangalia kazi ambayo inafanyika na wizara na agensia zingine kama KENHA, KURA, KERA, na kuangalia mahali ambapo kuna taswishi, kuna shida, tumerekebisha nyingi. Ya mwisho pia mimi ni mwanakamati wa kamati ya public accounts, pia tumeweza kuketi na magavana kadhaa na wananchi wengi wakajitokeza na kuona wakati wanasikia magavana wamekuja kule Nairobi, wanaulizwa maswali, mumetumia fedha za wananchi namna gani? Sasa wananchi wenyewe wakaweza kukuja na kuparticipate kwa moja na sisi, na vile wamejibiwa maswali na kuuliza maswali yao wenyewe, wameona ya kwamba kuna tofauti, na ya pili kuna maswali ambayo wenyewe wanafaa kuwa wanaulizia kwenye level ya county government. Kwa vile nafikiri imekuwa nzuri.
Naam, Senator, kuna jambo ambalo limeweza kujipuka pale ambapo wananchi wanasema wale viongozi ambao wanawakilisha ni wengi, tupunguze, tusiwapunguze, na katiba ibadilishwe isibadilishwe.
Ndio. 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 Na nafikiri huo ni mjadala ambao kama tulivyosema kama viongozi ambao sio wa saa hizi, tukileta ule mjadala wa sasa wakati huu kuanza kuuliza tunabadilisha katiba sasa tunafanya nini, hiyo sasa tutakuwa tulisema kama viongozi, na haswa kwa vile mimi ni kiongozi ambaye amechaguliwa kwenye serikali ya Jubilee, ya kwamba saa hizi macho yetu tuangazie kwenye kufanyia wananchi wa Kenya kazi kwa hii miaka mpaka wakati kule mbele. Alafu ikifikia wakati ule mwafaka tutaulizana haya maswali. Kwa hivyo wacha kwanza tung'ang'ane na hii kazi ya wananchi, tujenge nchi ya Kenya, alafu tuulize haya maswali sana.
Asante. Asante sana Seneta. Rashid, naambiwa sina muda, nina seneta wa mwisho hapa tu kwa sekunde 2. Hali umeshi katika kaunti ya Uasin Gishu, hali imekuwa vipi na leo ukifungasha virako zako?
La kwanza sisi tumeweza kufurahia haswa mambo ya kuangazia wakulima. Natumai ya kwamba baada ya hii kikao, mimi kama kiongozi ambaye yuko katika Senate, niko katika Deputy Chief Whip ambao tunatengeneza ile inaitwa ratiba. Tuna plan sasa next tuende pande ya Murang'a County. Tukielekea Murang'a County tuangazie mambo za wakulima.
Asante.
Asante.
Asante sana Seneta Rashid na Hassan. Hawa ni baadhi tu ya maseneta ambao kwa dakika chache kutoka hapa wanafunganya virako zao na kuelekea kule Nairobi. Na kutoka kwetu hatuna la ziada katika kaunti ya Uasin Gishu. Tunawatakia kila laheri kwenu studio.
Naam, asante sana ukiwa kutoka kaunti ya Uasin Gishu.